Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mamake Zuchu, anamzungumzia Khadija Kopa. Khadija Kopa bana ameamua kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa ameposti picha ya Zuchu, picha ya Bichami, picha ya Mange Kimambi, picha ya Gigi pamoja na Mashalavu. Hao wote ni watu ambao wameamua kutukanana kweli kweli. Lakini Gigy Money amemtukana Zuchu, Mange Kimambi amemtukana Zuchu, lakini Mashalavu yeye amewatukana Gigy Money pamoja na Mange Kimambi, yeye akimtetea Zuchu. Sasa Mwijaku alikuja akaposti hiyo picha tu kwenye page yake ya Instagram na akawa ameandika ujumbe akimwambia kwamba jamani, anawakumbusha hawa dada sasa, jamani, nawakumbusha tu jamani, mnavyotukanana na kuaibishana wenyewe kwa wenyewe, kesho mkikosa wanaume wa kuwaoa msitafute mchawi wenu, pumbafu zenu wote ninyi, pumbafu zenu wote ninyi. Akasema kwamba anawakumbusha tu msije kutafuta mchawi ujana wenu utakapokwisha, msije kutafuta mchawi. Ni ushauri mzuri by the way, kwa sababu yeye Mwijaku muona ni kama vile wanadhalilishana, wanatukanana vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo ni bora kabisa wangefanya vitu vingine vya msingi, ila sio kutukanana. Sasa yeye baada ya kuambia kwamba ujana wenu utakapokuja kuisha bila kuolewa msije kujilaumu, Khadija Kopa akaja akamfuata Mwijaku akamwambiaje, we mzee wa Kipwate, unaona kuolewa ni DILI kubwa sana eh? Unaona kuolewa ni DILI kubwa sana. Kwa manake mama anaona kabisa haina maana yoyote hata kuolewa. Akasemaje Mwijaku? Mama naumia mno. Mimi na wewe wazazi eti juzi tu tulizungumzia ndoa ya mtoto wetu Bizu. Mimi naumia mno haya ambayo yanaendelea. Baada ya kusema hivyo sasa kwamba Khadija Kopa, Mange kasema mzee Yusufu alikuwa anakudash dash mpaka ukawa ndo unapata pesa kumsomesha binti yako. Ni kweli? Wasema sasa stati bi mkubwa, Allah hapendi zinaa. Jamani, tunachotaka mwanao aolewe pia. Mwijaku, katika leo umefanya kitu cha muhimu sana kuambia hao madada zetu Zuchu, Gigy Money, Mashallah pamoja na Bichami wajitambue, waache hayo mambo. Kama kweli Zuchu anajiamini na kaka Diamond watulie, wasijibu chochote, watulie tu. Wasa kama Khadija Kopa, wewe mama, wewe ndo maana unatukanwa sababu ya kuingilia mambo ya kijinga. Wewe ni mtu mzima, badala ushauri mwanao aolewe, mwanao anatumika tu, anatumika kwa zinaa, halafu nawe pia unakuja ukome tu ujinga tu, haujielewe mama. Usema Khadija Kopa, wewe mbona uliolewa tena sio ndoa moja tu, uliolewa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo mwambie binti yako pia apambanie kupata ndoa na sio kufanya mambo ya zinaa tu, kitu ambacho hakipendezi. Halafu wanajisahau kuwa wao ni vioo vya jamii, wanakela sana hao wanawake, hata kama kiki wamezidi, hata kama ni kiki wamezidi. Yaani Tanzania tukisema tumezidiwa akili na nchi zingine wanabisha kwa huu puzi. Sasa mastaa wakubwa ambao tunawategemea kama kioo cha jamii ndo wanakalia kuongelea mambo ya kijinga. Wasema Khadija Kopa, mama unakubali mwanao awe mzinzi, badala ya mshauri mwanao aolewe awe kwenye ndoa, wewe unakalia kusapoti kabisa mambo ya kijinga ambayo anafanya. Wewe mama hujielewi kabisa. Ndio maana Mange Kimambi amekutukana kweli, nimeamini hamnazo kichwani. Wanasema kwamba Mwijaku, toba msalie mtume, wewe kaka, acha kumtukana mama watu, huyu mama ni mtu mzima. Wanasema kwamba Khadija Kopa yeye mwenyewe kana ndio wanaoa, si afadhali mtu akae peke yake kuliko kuolewa na Mwijaku. Sasa Khadija Kopa, wewe naye kumshauri mwanao leo unashindwa, unasema kwamba kuolewa sio sifa. Wewe Mwijaku umeongea ukweli kabisa, ila mama sasa ndo kama vile hajielewi. Kumbe hii issue ni serious kiasi hiki da, mpaka malikia wetu leo kaona mjibu chawa kama chawa. Hii vita imekuwa ni nzito sana. Malikia wa mipasho, we mama tulia, kamfunze mwanao. Unaanza tena kujibizana na kina Mwijaku. Utaonekana kama hakuna tofauti ya mama na mwana. Hemu achana na hizi mambo, jitoe kwenye mtandao. Mama, DILI na vitu vya msingi, wewe umeshakuwa mzee. Mwijaku, ninachokijua mimi wasanii wengi wa kike wanatoka wanaingiliwa kinyume na maumbile yao. Kama wanabisha, twende nao kwa dokta mkuu wa serikali wakapimwe, tutakutana na mabaki. Okay, so nimeumia sana ulivyomtusi huyu mama.
Muwe na stara jamani, na mipaka ya kuongea. Kama unashindwa kuheshimu mama wa mwenzako, basi inaonekana hata mama yako pia haumheshimu. Naombeni basi tuache tabia hizi za kutukana wazazi. Khadija Kopa, harusi tunayo, timu Zuchu kujeni huku atuzungumze mawili matatu. Mama Khadija Kopa, tunakuomba mkanye mwanao, mwanao awe na ndoa, aishi vizuri na mmewe, lakini wewe unachotaka kukifanya ni kuendeleza zinaa tu juu ya zinaa. Kwako ni lazima useme ndoa sio DILI kwa sababu hujaolewa. Khadija Kopa, ndio ndoa ni DILI, wenye umri umeenda, huna mume, mtu mzima. Bibi Mwijaku yupo sahihi, kwani Mwenyezi Mungu alisemaje wanawake waolewe na wanaume waoe pia? Sasa wewe unaposema ndoa sio DILI, maana yake ni nini? Unafurahia zinaa, si ndio? Unafurahia mwanao au anazini tu, anatembea na wanaume kila kukicha. Huo sio maagizo ya Allah. Wanasema kwamba du Khadija Kopa, sasa bibi kama kuolewa sio DILI kubwa, kwa nini mwanao linang'ang'ana kwa Diamond? Linapiga matukio lakini bado lipo. Kama unaona sio DILI, basi mwambie aachane na Diamond binti yako ili aweze kuwa huru Diamond, lakini pia huyu mwanamke wako, mwana binti yako awe huru. Khadija Kopa, mama, kabla ya yote kipatwe ndio nini, alafu ndio tuendelee kwanza. Kwa sababu jamani, Khadija Kopa, mbona unasema kuolewa sio DILI? Kwa hiyo unafurahia mwanao kuendelea kuwa na zini, kuwa mzinifu. Wewe mama kidogo naona wanamtukana hapa. Kama ndoa sio DILI itakuwa ni dirisha sasa. Mama, naona naye unafurahia mwanao kila siku kutumika na Diamond hivyo hivyo. Mwijaku, mbona kama huu mwandiko ni wa Matias? Wanasema kama Mwijaku acha kutetea. So Khadija Kopa, acha kutetea upumbafu, unajua kabisa ni upuzi, lakini unatetea upuzi. Kama ungekuwa kuolewa sio DILI, basi mwanao asingekuwa kwa Diamond mpaka leo hii. Kwa nini yupo kwa Diamond anajipendekeza, anapiga matukio wala hatoki? Wasi kwamba sio DILI, ndio maana ukamtuma mwanao aende kumvuruga Mondi. Mtoto wa watu asijali kuolewa, ajali pesa na kufika malengo yake. Kumbe hapa ndio majibu yake yamekuja. Ndio maana matukio yote unamwambia ajikaze tu, asimwache mpaka akamilishe lengo lake. Esma Lom Jones Babutale, mtafakari kile kitu ambacho amekiandika Khadija Kopa. Inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo kama una mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you watu see me again.